Wananipiga vita, wanatafuta kila njia, lakini nawaambia kitu kimoja, labda wamuue Ali Menza Mbogo, lakini jina la Ali Menza Mbogo litakuwa debeni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao kuikomboa Mombasa hii, kwa sababu wanatuogopa, na mimi niko tayari kuongoza mapambano. Na wauliza watu wa Mikindani, kina mama wa Mikindani, jeshi la Mikindani, muko tayari tukomboe Mombasa? Muko tayari tukomboe Mombasa? Wangapi wako tayari? Mimi nimesoma kwa shida sana. Tumetoka katika umaskini. Umaskini hatuna mbele wala nyuma. Tunaelewana? Ni ile ukila asubuhi, mchana utapiga zero, jioni utapiga zero. Ukipata ya jioni, jua asubuhi umepiga zero. Na haya maisha ndo tunapitia leo. Ni kweli au urongo? Haya maisha yamebadilika? Si bado ni yale yale Ali Menza Mbogo aliyapitia, leo dada zangu nyinyi bado mnapitia, na mabilioni ya pesa yanaingia hii Mombasa. Wazazi wa Mikindani, umaskini usiwe chanzo cha kuwewe kukata tamaa na kumnyima mtoto wako masomo. Tuhakikishe na umaskini wetu watoto wetu wamekwenda shule. Hii shida imebakia muda mchache, shida imebakia muda mchache. Mheshimiwa Ali Menza Mbogo akiwa gavana, hii maneno yote tutaimaliza, na mimi nitawaambia tutaimaliza kivipi. Tuko tayari? Mimi leo nilikuwa mbunge pale Kisauni. Katika kazi yangu ya ubunge nilichaguliwa kwa sababu ya elimu peke yake. Nilisambaza basari, nilipeana scholarship kwa watoto wa Kisauni wanaokwenda National School. Mtoto wa Kisauni alikiwa analipiwa 53,000 karo. Nyinyi mshasikia hiyo? Katika basari ya mbunge upatiwe shilingi 53,000 ya mwaka mzima mtoto wako ende shule. Umesikia hiyo wewe? Mumesikia hiyo? Hayo ndo nilikuwa nikiyafanya Kisauni. Hawa watoto wetu wako na ndoto. Hawa watoto wetu wako na ndoto. Mimi nataka niwaambie mama zangu, tukiwanyima watoto wetu elimu, mambo matatu yatafanyika. Mambo mangapi? Mangapi? Sijasikia. Mangapi? Mnataka kuyajua? Mnataka kuyajua? Jambo la kwanza, tusipowapa watoto wetu elimu, ndio watoto wetu wanakuwa majambazi. Watoto wanashika vipanga, watoto wanatuumiza, watoto wanaiba, si kwa kutaka kwao, ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Ukiangalia mtoto amefika form 4, ameenda college, huwezi kumwona akishika panga. Ni kweli au urongo? Lakini wanaotushikia mapanga ni watoto wamedrop primary school au wamefika form 1 akaacha masomo. Leo anashika panga kwa sababu hana njia nyingine ya kujitafutia riziki. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili, watoto tusipowapa elimu wanaingilia utumizi wa madawa ya kulevya. Ni kweli au urongo? Kaunti gani Kenya hii inaongoza kwa utumizi wa madawa ya kulevya? Kaunti gani inaongoza kwa utumizi wa madawa ya kulevya? Jambo la tatu, watoto wetu wa kike, wasichana wadogo wamekuwa ma single mothers. Single mothers oye! Hebu tuinue mikono ma single mothers hapa. Hawa ma single mothers wako na story ya kutuambia. Hawakutaka kuwa single mothers, lakini kwa sababu walinyimwa elimu, kwa sababu ya umaskini, wakajipata wameingia katika mitego. Ameenda na jamaa, jamaa amemwachia ball, jamaa amemtoroka, amebakishwa na mtoto. Au ni urongo? Ni urongo kina mama? Hayo ndo athari za kunyima watoto wetu elimu. Na hawa viongozi wa hapa town wakiongozwa na Abdulswamad Baba Zero, alipokuwa Joho, story ilikuwa ni moja: wanyime watoto wa maskini elimu, wanyime watoto wa maskini elimu. Wakikosa elimu watakuwa majambazi, wakikosa elimu watakuwa watumizi wa madawa ya kulevya, wakikosa elimu wasichana wa kike watajiuza, ili wao waendelee kuwa kwenye power na sisi tuzidi kuwa maskini. Nafasi tuko nayo tarehe 10 mwezi wa 8, nafasi ya kujikomboa tunayo. Mama zangu, msifanye mchezo, nawaomba msifanye mchezo.
Tusicheze karata ya pata potea. Ukitaka mtoto wako asome, hii pesa nimewaambia tuko na bilioni 17. Bilioni 1 imemaliza tatizo sugu. Wewe mama utatafuta tu tikiti ya mtoto wako kwenda shule. Wewe mama utatafuta pesa ya break ya mtoto wako kwenda pale shule. Lakini kama ni karo italipwa na Mombasa County wakati mmempatia Ali Menza Mbogo nafasi kama gavana wa tatu. Jambo la pili, kina mama nyinyi nyote, hakuna mama goigoi. Kuna mama goigoi hapa? Kina mama wangapi wanafanya biashara hapa? Wengi wetu ni wafanya biashara ndogo ndogo. Kila mwaka mmoja tangu Baba Zero aingie ofisini, kumewekwa milioni 200 za kuwapatia nyinyi kina mama. Mumepata hiyo pesa? Mumepata hiyo pesa? Milioni 200 mwaka wa kwanza, milioni 200 mwaka wa pili, milioni 200 mwaka wa tatu, mwaka wa nne huu milioni 200 imewekwa kwa jina lenu. Total milioni 800 Baba Zero ameziramba kwa niaba ya kina mama. Aende asiende? Hapa Mikindani kwa miaka 4 ya Baba Zero kuna kitu gani ametufanyia? Kuna project gani ametuletea? Ameshindwa na Mheshimiwa Badi, tunaona mambo anayoyafanya. Yeye Baba Zero anamgoja Badi akija na yeye ajilete. Sisi tunamwambia Mheshimiwa Baba Zero hana nafasi tena hii Mombasa, afunganye virago vyake aende nyumbani. Kumalizia, Mombasa hii watu wanaoteseka zaidi kwa ukosefu wa maji ni watu wa Mikindani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nyinyi jiulizeni, mulikosea wapi? Bomba la maji safi, bomba la maji ya kunywa linatoka Mzima Springs linapita hapa Mikindani. Vipi watu wa Mikindani wakose maji? Kwa nini tunakosa maji? Kwa sababu wanasema wale ni watu wa chini, maji yapelekewe watu wengine, sisi tukose maji. Mimi nawaambia jamani, mkinipa nafasi, hawa makateli wa maji hapa Mikindani, hawa wenye kuuza maji hapa na magari, watageuza hayo magari yabebe vitu vingine, hayatabeba maji tena.